Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado tuko Morogoro hapa katika kuelekea pambano la tarehe 25 litakalofanyika uwanja wa Jamhuri Morogoro siku ya kesho. Bana, naona kila kitu kimeshakamilika. Dulla Mbabe huyo hapa ameshaonana uso kwa uso na mpinzani wake, umeona, na wameshapima uzito na afya tayari kabisa kuelekea pambano lao litakalofanyika siku ya kesho uwanja wa Jamhuri Morogoro. Lakini kama ulivyoona, kama ilivyotokea yani katika tukio zima la upimaji uzito kati ya Dulla Mbabe na mpinzani wake kutoka nchini Malawi, au sio? Ambaye wameonana uso kwa uso, lakini wameonana kwa shida sana, kwa tabu sana. Umeona ile shida, tabu sana, mvutano mkubwa sana, ugomvi sana, umeona yani vuta ni kuvute, yani ilikuwa hatari sana. Sasa tunashindwa kuelewa kitu gani ilikuwa vile, kwa nini imekuwa vile? Je, kama iko vile siku ya kesho itakuwaje? Dulla, mambo vipi?
Safi, namshukuru.
Inakuwaje?
Safi kabisa.
Kazi kazi.
Nganga.
Naona siku zimeshakaribia, pambano itafanyika siku ya kesho. Naona kila kitu kimeshakamilika tayari kabisa kwa siku ya kesho, au sio?
Ni kweli. Ni kweli kila kitu kimekamilika, lakini kwamba nasikitika sana kwamba nimejiandaa na Mbia Kanku ambayo nimesaini miezi mitatu iliyopita, miwili nadhani na nusu iliyopita. Nitacheza na Mbia Kanku, lakini nashangaa jana na leo nakuja kwamba bondia amebadilishwa. Yaani tunashindwa kuelewa ni nini ambacho kinafanyika au ni nini inakuwaje, sijajua. Methali ya sisi ni mabondia na sisi ni wapambanaji, tutapambana hivyo hivyo. Sasa hivi kocha wangu Master Habibu Kinyogoli na msaidizi wake Ticha Ugwa wamenitrain nipigane na chochote kitachodondoka ulimwenguni, awe jini, awe binadamu, awe shetani, tutapambana naye tu hivyo hivyo.
Nzuri sana. Sasa imekuwaje tena katika swala zima la upimaji uzito na afya? Mmevutana sana, mnashikana sana mbele za watu. Hasa hali kama ile iko vile siku hii ya leo. Je, siku ya kesho itakuwaje siku ya fight yenyewe?
Siku zote Waswahili wana methali zao, wanakwambia mpira unadunda lakini sio kwenye matope. Yaani kwa ukijua, yani wewe gozi, iwe karatasi, iwe kitenesi, ukiweka tu kwenye tope pa unabaki hapo hapo. Kwa siku ya kesho iwe leo, maana ndio maana nashindwa kuelewa kwamba wamebadilisha opponent, wamenipa opponent mwingine. Sasa wanatubadilisha opponent mwingine, wanaongea wanakuwa ni vichaa. Kwa sababu mimi namuona ni kichaa. Lakini hata ukichaa wake mimi nitamtibu. Nitamtibu kwa sababu amenikuta nimetrain, niko vizuri na timu nzima iko vizuri. Mimi nitamtibu siku ya kesho. Yes. Ukichaa wake kauleta kweli leo nimeuona. Kwa sababu mimi tumetoka huku mimi na kocha wangu Ubwa, tumepanda pale. Hatuna hili wala lile. Kweli kaita undimu simnyasa. Sasa yule we muache. Kitachokuja kumkuta kesho ataelewa kama kachumbari ni mboga au inasaidia siku za shida.
Kazi kazi. Kwa maana hiyo kitu ambacho napenda kuambia wadau na mashabiki wa mchezo wa ngumi siku ya kesho awe na imani kabisa fight itakuwa nzuri na ushindi ni uhakika, au sio bana?
Yeah, kwa kifupi tupo train, tuko sawa. Na haya matatizo yaliyotokea nyuma hapa moja sio issue. Na nina imani na washabiki zangu kwa sababu wananipenda, wananithamini, na makocha wangu wananipenda, wananithamini. UKC ananipenda, ananithamini. Kwa hiyo tutafanya vizuri siku ya tarehe 25 ambapo ni kesho. Mzalamo Kalonga dingoka ingo dibwela ingo
Afile munu
yasigale muno.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni Captain Ubwa ambaye ni captain kutoka katika gym ya Habibu Master Kinyogoli Ilala, na ndiye amemuongoza Dulla Mbabe akishirikiana yeye na Ibrahim Class kumleta hapa Dulla Mbabe kwa ajili ya kucheza na bondia yoyote yule atakayejitokeza mbele yake. Yani sio bondia tu, hata iwe jini kama alivyotuahidi yeye mwenyewe. Captain, mambo vipi?
Mambo poa.
Nakuaje?
Niko fresh.
Hebu tuambie siku ya kesho mmejiandaaje katika kuhakikisha kabisa kwamba mnafanya vizuri na mnaendelea kufanya vizuri?
Mimi napenda kuambia mashabiki wa Dulla Mbabe na ile ndio ni Kinyogoli Boxing Foundation, umeelewa? Kinyogoli Boxing Foundation tunaanza msingi. Sasa msingi ambao ulikutana nao Dulla Mbabe ni msingi mzuri sana. Sasa sisi tunawaambia tu ndio kama hivyo nilivyokuambia, awe jini, awe shetani, awe binadamu atapigwa tu, unaona, kwa sababu ni maandalizi ambayo tumwandaa yako vizuri, tumemwandaa vizuri kabisa, yani tumemwandaa kwa kucheza. Dulla Mbabe sasa hivi kaendelea kwa kucheza, sio jinsi Dulla Mbabe ambapo Dulla Mbabe kwa umemzoea Dulla Mbabe wa kupigana tu. Huyu Dulla Mbabe mpya, tumekazaliwa upya kimchezo, yuko vizuri, naamini kwamba ataonyesha mchezo mzuri kabisa, ataimaliza game mapema tu. Unaona, sisi hatubahatishi. Unaona.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, nikiripoti kutoka hapa Morogoro. Hali kadhalika kama unavyoona tukio jinsi lilivyokuwepo pale katika upimaji uzito, mabondia wameshapima uzito tayari kabisa kuelekea pambano lao siku ya kesho. Na Morogoro imechangamka, Morogoro imeamka kupitia mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Dragon Kaizum, UKC TV, asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.